Umeshanielewa? Na kuna maji mengine wameamwaga kuzunguka gari zima. Mimi ni kitu ambacho kimeniuma sana, lakini all in all ni kwamba there is next time. Hii ni great, great opportunity ambayo wenzetu wameipata na wameweza kutumia. Sisi tulipata chance almost 3, tumeshindwa kuzitumia. Basi niwaambie ndugu zangu wakina Mzaramo, wakina K Mziwanda, hongera kwa hili, lakini naamini msimu ujao basi tutaendelea tulipoishia.
Viongozi wenu hawajaja. Kwa upande wa Simba tumewashuhudia, tuliambiwa watakuja, lakini mwisho wa siku hatujawaona. Hili halija kufanya unyong'onyee kidogo upande wa pili kuwaona wamekuja, upande wako hawajaja?
Hapana, unajua wana majukumu mengi sana. Ukiangalia kuna mechi ambayo wamecheza na Vitalo, ni mechi ambayo ni ya muhimu kwa sababu kuna raundi ya pili ambayo inatakiwa tucheze nao, then baada hapo tutafute nafasi nyingine ambayo huenda tukaenda hatua ya makundi. Kwa hiyo niseme tu ilikuwa na majukumu mengi, sisi ambao tumekuja watano pia tumetosha kuwawakilisha. Kwa mimi nadhani sehemu nyingi, muda mwingine ambapo wao wanakuwa hawana muda ule, wanaweza wakatupa sisi ample time ya kuendelea kuitangaza bendera yetu ya Dar es Salaam Young Africans.
Tumalizie, leo hii Simba wamekuwa wababe wenu, tuseme hivyo.
Ndio maana nimesema bravo kwa wao. Ni kwamba nimeshakwambia katika hujuma ambazo tumefanyiwa. Kwa hiyo kushinda kwao tulishajua, na ndio maana umeona kama kuna shabiki mwingine pale, sijui alikuwa ameenda kumwaga nini mpaka ugomvi umetokea. Kwa hiyo niambie hivi ndio vitu ambavyo wamevizoea. Sisi of course always huwaga tuna set standard. Kwa kitu ambacho tumeangalia ni standard alafu na ile consistency ya kila siku kutoka msimu kwenda msimu. Kwa hiyo ndugu zetu ndio nadhani umeona pale wamemwaga vitu vingi, tumekuta mpaka ilizi gari imemwagiwa, yani wamevunja nazi, wamemwaga sijui maji wanasema ya maiti mtoto. Imagine mechi hiyo ya mashabiki, tukiwa mechi ya kubwa si watatuua.
Ni dabi lakini bwana.
Ndio nasema sawa dabi, hata hiyo mdako ni dabi. Lakini ninachosema tumeumia sana. Haiwezekani wale wachezaji wa Simba wanaletewa maji yale ya katoni alafu wa kwetu wanaletewa maji kwenye kidumu cha lita 5.
Poleni sana, poleni.
Imagine. Nashukuru sana.
Hakika mmehujumiwa.
Tumeumia sana.